Habari za wakati huu ndugu mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, sayari ya kupenda, sayari ya habari, sayari ya burudani. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kushare, kucomment ya kuturn on notification ili kupata update zetu za kila wakati. Langu jina ni Prince Dizo PRC790 Business, ni 877 zangu nyingi, tisa nimeweka kushoto. Bana, nyuma ya kamera ni mtufanya leo ni kadhaa, si mwingine bali ni Mudi H vapendeza wale walikuwepo pale Kazole, njia ya Matetema. Kuna mwanangu wa nguvu MC Jaro ambaye ndiye alinifanya leo nikavaa nikapendeza kama hivi. Yani leo niko katika Kilimani, katika eneo la Kilimani Tazari, kwa kuna hafla maalum ya ufunguaji wa mashindano ya Qur'ani ambayo mgeni rasmi alikuwa ni diwani wa wadi ya Tazari, na alikuwa na haya machache ya kusema Mheshimiwa Twalibu Abbas. Twende tukasikie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waheshimiwa walimu wa madrasa zilizoshiriki katika mashindano yetu haya, waheshimiwa wanafunzi, waheshimiwa wazee, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya maandalizi ya shughuli hii, awali yote nichukue fursa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu leo hii kutujalia na neema ya uhai na uzima. Pili, nichukue fursa ya kuwashukuru walimu na waandalizi wa shughuli yetu hii. Kikweli nilipewa taarifa, nilipata barua, lakini kutokana na majukumu kidogo yao nibana. Kwanza shughuli nilisahau kama ni wa leo, kwa sababu leo nishatoka shughuli mbili, hii hapa ya tatu, lakini bado mbili zinanisubiri hapa. Sasa nilikuwa mbali kidogo, kwanza naomba radhi kwa hilo. Shughuli iliyopita niliweka ahadi kwamba taleta waandishi wa habari. Kikweli sheha wetu mzee Usi kama nikumbusha asubuhi hii ya leo, kwa bahati nikamwambia kikweli nilighaflika kwa sababu jana saa 3 tuwa pamoja kwenye kikao mzee Usi, lakini alisahau na mimi nilisahau. Kwa hiyo tunaomba radhi, tungeshiriki tokea mwanzo, lakini tulisahau. Kwa hiyo la pili, mwandishi wa habari huyu nimamtoa kwenye shughuli, nikamwambia lazima kwanza twende huku, alafu ndo ndipo twende shughuli ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo shughuli ya mkuu wa wilaya tunahitajiwa saa 6. Kwa hiyo niombe radhi, mie na mwandishi wa habari tutaondoka, kwa kuwa niliweka ahadi nikasema lazima na mie hapa nifike, ili japo dakika 5 tu, lakini tushuhudie hii shughuli. Jamani, kikweli tunachohitaji tuwe na mshikamano, tuvumiliane, tustahamiliane na uhakika tutafikia malengo. Wanafunzi tunao, lakini wazazi kikweli tunakaa nyuma nyuma. Ninachoomba wazazi tuwe mbele mbele ili kuwasogeza wanafunzi wetu hawa, kwa sababu nina watoto lakini sina muda wa kuwauliza watoto wangu wanakwenda madrasa au wanakwenda skuli. Wazazi naomba tujibadilishe, lazima tabia hizi tuzichenji. Hawa wanatutegemea nao watajategemewa. Kwa hiyo naomba wazazi wenzangu, nakumbusha jambo hili tulipe kipaumbele kutokana na mazingira yetu ya wanetu. Kikweli hali zinakwenda sivyo, hususan zinapofika sherehe kama sherehe za sikukuu, wanetu wanakwenda hakuna utaratibu. Naomba wazazi wenzangu, jamani, sendo ndo walezi, ninachoomba tuwe na mashirikiano ya pamoja. Mwanangu aelekezwe ni mwingine na mwingine amuelekeze mwingine, na uhakika tutafikia hatua. Jamani, kwa shughuli hii nilisema shughuli ijayo takuja na waandishi wa habari. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kajalia, pamoja na kuwa nicherewa, lakini niwapata na nishakuja. Nasema japo dakika 5, lakini niweze kufika. Lakini walimu, naomba baada ya shughuli hii tuandae kikao cha pamoja ili tuangalie jambo gani linatupa changamoto katika kuandaa shughuli hii ili tufanikiwe. Mupange mpango maalum, mie na sheha tuje tukae kwenye kamati pamoja, tuwajadili, tuandalie zawadi ile. Kwa leo mimi nitachosema, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, shughuli ijayo nitachangia shilingi 100,000. Hela hiyo sitaitoa leo, lakini naweka ahadi, kama ni makufa atasema nani ailete kwenye shughuli hiyo ya mwakani tukijalia.
Nitawakabidhi walimu hawa, si leo tu, lakini siku mbili hizi nitawakabidhi kwa niaba ya maandalizi yao ya mwakani. Lakini pia niombe wanafunzi, jamani, ili tufanikiwe mambo yetu lazima tuwe karibu na walimu. Tunavyoelekezwa na walimu lazima tuwasikilize, na wazee tuwasikilize. Manake unawezekana ukatumwa nyumbani ukasema mimi sendi kama si mwalimu fulani sendi. Baba na mama wakakutuma usiwasikilize mpaka mwalimu, hapo kunaharibikiwa. Mwalimu.